Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Carolyne Nombo ametoa ushauri kwa watafiti kuhakikisha wanafanya tafiti zenye tija ili kusaidia kutatua changamoto za ajira nchini. Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa utoaji wa tuzo ya shilingi bilioni 1,290 kwa ajili ya watafiti walionufaika na miradi ya utafiti iliyofadhiliwa na Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH. Profesa Nombo amesema lengo kubwa la watafiti kufanya tafiti ni kutatua changamoto mbalimbali ndani ya jamii.
Nitoe rai kwa watafiti nchini kutumia fursa hii kujijengea uwezo na kufanya tafiti nyingi zaidi zinazojibu changamoto za jamii ya Kitanzania, lakini pia changamoto ambazo ziko katika dunia nzima. Tunataraji kwamba matokeo ya utafiti yenu yatatatua changamoto ambazo mmezieleza hapa, lakini yatachangia kwenye uchumi wa Kitanzania. Tunajaribu kuangalia kwamba kila kitu unachokifanya kina monetary value kiasi gani. Matokeo yako ya utafiti yatasaidia nchi yetu kuingizia fedha nchi yetu kiasi gani. Sasa hivi kuna mkakati mkubwa wa kuongeza fedha za kigeni nchini. Je, matokeo ambayo utayapata kwenye utafiti huu yataweza kuchangia vipi kuongeza fedha za kigeni nchini kwetu, lakini pia kutatua matatizo ambayo umeyaonyesha? Kwa kweli tungetamani mnapofanya utafiti huu ujue kwamba hauishii hapa tu, lakini utafiti wako, matokeo ya utafiti wako huenda yakawa yana mchango mkubwa zaidi na kusaidia kuongeza fedha za kigeni katika nchi yetu.
Hata hivyo, ameuagiza uongozi wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH kuhakikisha wanafuatilia miradi mbalimbali iliyobuniwa na watafiti ili iweze kuleta maendeleo chanya ndani ya jamii na taifa kwa ujumla.
Pamoja na kuwapongeza watafiti hawa kwa kuibuka washindi, naomba COSTECH waendelee kusimamia na kufuatilia utekelezaji wa miradi hii na mingine mingi ili kuhakikisha kuwa inazalisha matokeo na kuleta mabadiliko yaliyokusudiwa. Ni imani yangu kwamba miradi ya aina hii itaendelea kuimarisha mchango wa utafiti katika kuchochea ukuaji wa uchumi na kuboresha maisha ya Watanzania kwa ujumla. Pamoja na mafanikio yaliyopatikana kutokana na juhudi mbalimbali kwenye masuala ya utafiti na ubunifu, ni kweli tunajua tunahitaji kuongeza mchango kwenye masuala ya utafiti, lakini pia tuwe na namna ambavyo tutaweza kushirikiana na sekta binafsi katika masuala ya kiutafiti. Ninafahamu katika vyuo vikuu kupitia mradi wetu wa HEET tayari vyuo vimeanzisha mahusiano na industry. Na industry ndio huenda ina matatizo mengi ambayo yatahitaji solutions kutoka kwenye vyuo vikuu. Kwa hiyo mashirikiano ya sisi serikali na sekta binafsi yataongeza rasilimali watu, rasilimali fedha kwenye masuala ya utafiti, lakini pia yatasaidia kujibu maswali na matatizo ambayo sekta binafsi wanayo.
Azimia kufadhili miradi 7 ambayo ilichaguliwa kuzingatia ufaulu wa juu. Kwa hiyo tufanye cut off. 7 ya juu ndio tukasema kwamba waendelee kwa sababu fedha zilizokuwepo ilikuwa ni bilioni 1 tu kwa awamu hii. Kwa hiyo mbele yako kuna tafiti 7 ambazo ziko pairs. Kwa hiyo kuna mtafiti zaidi ya mmoja kwenye kila mmoja, ambao na miradi iliyochaguliwa iko katika sekta ya elimu, afya, kilimo na uvuvi. Kama nilivyosema, sambamba na hii ufadhili wa TEHAMA, pia tuliangalia masuala ya somo la hisabati. Katika hili tulituma proposal kwa vyuo vikuu 6 kusudi walete maandiko kuangalia changamoto hiyo. Tulialika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Zanzibar SUZA, Chuo cha Mzumbe, Chuo cha Sokoine, Chuo cha Kilimo Sokoine, Chuo cha Mandela na UDOM. Wote walialikwa kuleta maandiko, lakini katika kuwasilisha ilikuja 5 badala ya 6 kwa sababu Mzumbe na chuo cha SUZA wao walisema watapatna na UDCM moja kwa moja. Kwa hiyo waleta andiko pamoja.
Tunaona bado kuna changamoto ya digital divide Tanzania. Tunafahamu kwamba mitandaoni kuna maudhui mengi, Lakini si kila kijana wetu anayapata hayo maudhui kwa sababu mbalimbali, zikiwemo sababu za lugha pia na utaalamu tu wa kupata yale maudhui. Sasa tunakwenda kutengeneza teknolojia inayotumia artificial intelligence kuwasaidia vijana mbalimbali waweze kupata access na hayo maudhui. Eneo la pili, tunaona bado kuna changamoto, baadhi ya wanafunzi wanashindwa kumaliza masomo yao. Sasa tunakwenda kutengeneza teknolojia itakayosaidia kutoa viashiria vya mwanzo kabisa ili tujue ni mwanafunzi gani ana uwezekano wa kuacha shule, ili kusudi sasa walimu na wadau wengine waweze kumsaidia yule mwanafunzi. Eneo la tatu na la mwisho ni eneo la hesabu. Bado kuna changamoto kubwa sana katika hesabu, mgeni rasmi. Sasa katika hesabu tuna uhaba sana wa walimu. Katika uhaba huo, walimu wazuri wa hesabu ni haba zaidi, ni wachache zaidi. Kwanza tunakwenda kutafuta teknolojia itakayotusaidia huduma za wale walimu bora wa hesabu ziwafikie vijana wetu wengi zaidi kwa kutumia mifumo ya kujifunzia mtandaoni.
Sekta ya afya Tanzania tuna changamoto nyingi sana. Changamoto mojawapo ni uhaba wa wataalamu wa kutoa huduma za afya, lakini ufahamu mdogo kuhusu masuala ya afya katika jamii, na vile vile ukosekanaji wa teknolojia katika huduma za afya. Na mapungufu haya yanasababisha watu wanashindwa kugundua magonjwa waliokuwa nayo mapema, na matokeo yake wanaweza wakajikuta wameingia kwenye hali mbaya ya ugonjwa, na hali hii inasababisha disability kwa watu na saa nyingine hata vifo, na inakuwa ni mzigo mkubwa sana kwa taifa. Kutokana na hali hiyo, teknolojia ina nafasi kubwa sana ya kuimprove afya za wananchi.